Mtazamaji wa Njiwa Online, na kukaribisha tena kwa mara nyingine tena kuendelea kutazama mfululizo wa makala za uzinduzi wa miradi kwa watu wenye ulemavu na ugawaji wa vifaa mwendo, ambapo mradi huu unatekelezwa na kanisa la Moravian jimbo la Kusini kwa ufadhili wa CBM-Germany. Na hapa msafara wa mkuu wa wilaya ya Rungwe Mheshimiwa Dr. Vicent Anney kiongozwa na viongozi wakuu wa kanisa la Moravian Kusini unaingia katika viwanja vya kanisa la Kikota Moravian. Licha ya hali ya hewa kuwa ya mvua, lakini haikuzuia tukio hili kufanyika. Baada ya kuingia kanisani, zikaanza salamu na utambulisho zikiongozwa na mratibu wa mradi huu Injinia Edgar Ticha Mwamba.
Dada, asanteni sana kwa kutufikiria. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wenu mahali hapa. Nadhani kile ambacho tulikuwa tunakusudia, nadhani wamefika. Naomba tu muwe wasikivu vizuri kwa sababu umeme haupo. Kwa hiyo tunashindwa kupata na vitu, tusikilizane vizuri sana, teke masikio vizuri kwa sababu ya umeme haupo, kwa hiyo tuna sauti zetu za asili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Nitamkaribisha mchungaji wa eneo hili ili aweze kutukaribisha.
Kwa muda nilionao, dakika nilizo nazo nimepewa, kwa ufupi tu niseme karibuni sana wapendwa viongozi kutoka ngazi ya wilaya na wengine ngazi zingine. Huko sio kwangu kutambulisha, mimi ni mchungaji wa kanisa kwa maana washirika huu wa Kikota, karibuni sana. Kama alivyosema, nilikuwa na wachache wapo. Wakili wa ushirika, naomba simama kama mtu unayechunga, unayefundisha kiroho na kimwili pia, unga mkono, salimiana na wageni. Na Wakristo ambao wamekuja, naomba simama kuunga mkono, wakaribisha wageni. Asante katibu, karibuni sana.
Pia tuna afisa maendeleo kutoka wilayani, naomba utunyoshe mkono usalimie mahali mlipo. Pia tuna vyombo vya habari ambao tumeungana nao pamoja mahali hapa. Wapo TBC, wapo ITV, wapo Rungwe FM, wapo Upendo TV na wapo Njiwa FM. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani wote wako mahali hapa, kwa pekee tutambue uwepo wao mahali hapa. Sawa jamani? Lakini pia naomba nitambue uwepo wa waratibu wa mradi kwenye ngazi hii ambao wanaratibu mradi huu kwenye ngazi ya vikundi. Mahali mlipo naomba msimame wapungie mkono. Pia tunaye afisa maendeleo kwenye ngazi ya wilaya, salimie. Hapo niliowatambulisha ni watu ambao tupo nao kwenye kazi za utendaji kwa watu walemavu muda wote, masaa yote. Mahali hapa sijamtambulisha afisa mifugo wa hili eneo kule, nakumbuka kiingia tutambulisha ametusaidia mahali hapa, maana leo kwa siku leo hajafika, afisa maendeleo na taarifa zake. Kwa hiyo tunaye pia afisa maendeleo kwenye hili eneo ambalo pia tunafanya naye kazi, afisa kilimo, afisa mifugo. Kwa kusema hayo, naomba niseme nirudishe heshima hii kwa mwenyekiti wa halmashauri kuu, baba, uweze kutambulisha wageni ambao muungana nao. Karibu sana.
Na sasa ukafika muda wa mwenyekiti wa jimbo Mchungaji Yona Mwambeta.
Bwana asifiwe. Nitumie nafasi hii kwa heshima kubwa kuwashukuru kwa ajili ya uwepo wenu. Jipongezeni wenyewe kwa makofi mengi mengi. Asante sana. Bila kupoteza muda, Mheshimiwa mgeni rasmi ametupa dakika chache sana kwa sababu ya kikao kingine kilicho mbele yake. Kwa jina naitwa Mchungaji Yona Kosa Mwambeta, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu wa Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini. Naomba nitambue uwepo wa wachungaji ambao ni waajiriwa wa Halmashauri Kuu. Naomba msimame. Mchungaji mwenyeji yuko pale. Tuna mchungaji Masungwa Adam ambaye pia amesomea mambo ya ushauri, kwa hiyo ni mshauri pia hapa nafikiri na pia na kwake ni mahali pake pia. Tuna mchungaji Lilian Emmanuel Mluka ambaye ni mratibu au katibu Wa dawati la ustawi wa jamii wa jimbo. Mwenyeji mbele yetu yuko Baba Askofu Kenani Salim Panja, Baba Askofu wa Kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini, ambaye baadaye atapata nafasi ya kuwasalimia. Naomba baba utupungie mkono. Anapungia mkono, asante sana. Mbele yenu yuko mgeni rasmi, kipenzi cha Wanarungwe, mlezi wa Rungwe, ambaye ameipenda Rungwe kwa moyo wa dhati toka ndani na yuko tayari kushirikiana na sisi kutuendeleza tukitoa ushirikiano kwake. Si mwingine ni Daktari Vicent Anney ambaye ni mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu ya Rungwe. Ambaye mtambue uwepo wake, nisikie makofi mengi na vigelegele. Wetu na huku tunawalea, lakini ukionekana ni wa kwako pia. Asante sana, utapata nafasi nzuri. Baada ya utambulisho huo, sasa ni ombe utaratibu mwingine uendelee kwa sababu ya muda tulionao. Tutasoma risala hapa. Kisha soma risala hapa, Baba Askofu atapata nafasi ya kuwasalimia baada ya risala na atatukaribishia mgeni rasmi ili ajibie risala. Baada ya hapo tutatoka nje kwa ajili ya tendo lililomleta mheshimiwa mgeni rasmi ili kufungua mradi wetu, na tutamruhusu aendelee na ratiba.
Baadaye ikasomwa risala, kisha Baba Askofu Kenani Panja akaongea na watu waliohudhuria tukio hili, kisha kumkaribisha mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Rungwe Mheshimiwa Dr. Vicent Anney.
Mheshimiwa wa wilaya Dr. Anney yuko miongoni mwetu, na kwa kweli amekuwa na ratiba ngumu, ana ratiba ngumu sana. Hata hivyo natamani baada ya hapa aondoke kwenda Mbeya kule na kikao. Kwa hiyo mtatusamehe kama maeneo mengine tutakuwa tunakwenda haraka ama tunaonekana kama tunawaharakisha, lakini kwa sababu ya ratiba yake aliyonayo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakushukuru kwa kutuheshimu kanisa na hata umeahirisha baadhi ya ratiba zako ukaja kujumuike pamoja nasi katika tukio hili maalum la uzinduzi wa mradi ambao umetajwa kwenye risala. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, lakini ahadi yetu ni ile, mkuu wa wilaya, sisi kama kanisa la Moravian wakati wote tunapenda kufanya kazi bega kwa bega na serikali. Uzinduzi wa mradi ambao umetajwa kwenye risala. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, lakini ahadi yetu ni ile, mkuu wa wilaya, sisi kama kanisa la Moravian wakati wote tunapenda kufanya kazi bega kwa bega na serikali. Yaani tunatamani wakati wote kuona kwamba tunatoa huduma za kimwili na kiroho kwa jamii. Asante kwamba umetambua hili, ndio maana umekuja wewe miongoni mwetu. Kwa sasa tunakukaribisha rasmi uweze kuongea na hadhara hii na uweze kutufungulia mradi ambao uko mbele yetu. Karibu sana.
Asante sana. Baba Askofu wa Jimbo la Kusini ambayo inajumuisha mikoa ya Mbeya, Songwe, Ruvuma na Njombe, mwenyekiti wa kanisa ambaye anasimamia miradi yote, maafisa wa halmashauri ambao wako hapa, wachungaji, mchungaji mwenyeji ndani yake pale, mama yetu Lilian ambaye anahangaika na mambo ya ustawi wa jamii, maafisa maendeleo ambao wako hapa, watu wenye ulemavu, waumini na washiriki. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Kwanza Baba Askofu, pata nafasi hii ya kushiriki kazi hii. Kazi hii wewe ungeamua tu ukafanya tu, lakini ukapenda kama mdau wa serikali ukasema niwashirikishe serikali. Tunakushukuru sana. Na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano chini ya uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan inaheshimu sana imani za wananchi, inaheshimu sana haki za msingi za kuabudu, inaheshimu uhuru wa dini mbalimbali, na ndiyo maana hatuulizani unaabudu wapi. Sisi serikali hatuna dini, lakini watu wetu wana dini, na ndiyo maana Tanzania ni tulivu kwa sababu ya taasisi mbalimbali za dini. Baba Askofu, hili jimbo lako la Kusini liko tulivu kwa sababu ya busara zako. Nimesema hivi sio kwa unafiki. Ukimwangalia huyo askofu utafikiri hataki kitu, yupo tu pole, mnyenyekevu, anasikiliza, anaangalia. Ni kiongozi wa kiroho kweli kweli. Pia hakuishia hapo. Mafanikio haya ya kutafuta marafiki ni kwa sababu ya kanisa na kwa sababu yake, na ndio maana Wajerumani wameamua kutufadhili, kutusaidia. Nilisema pale mwanzo, kanisa bora ni lile linalojali mwananchi wake amekula nini, amevaa nini, na pia inamwombea kiroho. Kanisa ya kiroho tu, kuombeana tu kanisani na sadaka haitoshi kumkomboa mwanadamu. Kanisa lazima imiliki hospitali, imiliki dispensary, iwezeshe wananchi kupata uchumi. Sasa kanisa hili limepitiliza, imeenda kuangalia wale wananchi ambao wameachwa na wameachwa tu, wako hapo, wananchi walemavu. Huko zamani walemavu walikuwa wanafichwa, huko zamani walemavu walikuwa wanatupwa. Mimi babu yangu aliyemzaa babu alikuwa mlemavu wa Kimasai, lakini alitelekezwa. Kwa hiyo babu zetu wamekuzwa na mtu, na ndivyo tuko sisi sasa leo. Ukiwa na ulemavu sio mwisho wa maisha. Ulemavu sio umaskini. Ulemavu ni neema ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana kanisa limeamua kuwekeza kusaidia waweze kupata mahitaji. Nimeona kwenye hotuba hapa, kwenye risala ya kanisa pamoja na walemavu, mmeomba mpate mkopo wa kuongeza mtaji, mmeomba mpate mkopo kwa ajili ya kuanzia shughuli mpya. Mimi nawahakikishia, leteni maombi kwenye halmashauri. Ndio maana watu wa halmashauri wako hapa. Hawa wana qualify wamama na walemavu. Kwa hiyo wana sifa zote mbili, wengine vikundi vya kina mama, kwa hiyo inawezekana kikundi cha walemavu wanawake na wanaume. Tutawapa mtaji mwezi huu, na mkopo wetu hauna riba, lakini unalipa. Hauna riba, unachukua unarudisha, sio ule riba za kuumiza. Hapana. Samia amesema mkopo unachukua unarejesha, tunapata tunawapa na wengine. Kwa hiyo tutawapatia, na juzi tumekopesha watu wengi tu, walemavu wakiwepo, wengine ni mafundi, sio kama leo wako hapa, na bado hela yao ilikuwa haijakamilika, na taratibu za akaunti hazijakamilika. Kwa hiyo ikikamilika, tutawapatia fedha kwa ajili ya miradi hiyo. Na mimi nataka miradi ya mwelekeo wa kiviwanda. Ukitengeneza kiwanda cha kutengeneza chakula cha kuku, maana yake unauza kwa wengine, sio cha kwako. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo tutawawezesha tuweze kufanikiwa. La mwisho, mniwie radhi, mimi huwa sio muumini wa kuumiza watu kwa muda. Paswa kuwepo hapa saa 4:30, lakini tumeshindwa. Majukumu yalikuwa mengi kuliko tulivyopangilia.
Na hili lilikuwa muhimu sana, sababu mwenyekiti wenu alinitafuta sana, nilikuwa kwenye msiba nyumbani. Aliponitafuta nikasema shughuli yako hatuwezi kuiacha, na nimefika ofisini nikakuta maelekezo mengi, kazi kweli kweli, nikasema zote nizifanye. Kwa sasa hizi naenda Mbeya kumalizia shughuli nyingine kwa ajili ya kutumikia wananchi wa Rungwe. Nisisitize, Rungwe ni ya kwetu sote. Mimi na askofu tutapita, lakini Rungwe itabaki na wengine watabaki. Na sisi kazi yetu ni kusaidia wananchi wa Rungwe watoke kwenye umaskini waende kwenye utajiri. Ndio kazi yetu kubwa sana. Na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafanya bidii kweli kuhakikisha Rungwe inainuka. Na ndio maana kwenye shule yetu ya Katumba ameleta madarasa 5 mapya kwa ajili ya watoto wenye ulemavu. Ameleta fedha kwa ajili ya jengo la utawala na kazi inaendelea. Kwa hiyo shughuli kubwa inaendelea pale Katumba, lakini kuna mahitaji mengine yanahitajika. Nimeomba askofu kama tutashauriana atakapoweza kutusaidia tuweze kuwasaidia wale wenzetu. Watu wenye ulemavu waletwe shule, wanajenga maisha na wanazalisha. Mtu mwenye ulemavu sio ombaomba. Ombaomba ni mawazo kwenye akili, lakini ukimwezesha anaweza kujitegemea akajenga uchumi. Nawashukuru sana, nawashukuru sana askofu, mko tayari kwenda kuzindua, na mimi napenda mradi wa kuku na nitatembelea, sio leo tu, siku nyingine nitakuwa napita naangalia. Mimi pale nyumbani askofu, nimepewa zawadi ya kuku pale. Nilipewa kuku ilikuwa nafika kama 10 hivi, kwa natembelea wananchi. Sasa hizi nafuga wako zaidi ya 70. Na nafuga kawaida tu, na niko mwenyewe mwenyewe tu pale, lakini wapo wakitembea saa zingine napata raha. Kwa hiyo ni uchumi. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo mimi nawashukuru, Mwenyezi Mungu abariki. Niko tayari kwenda kufanya hiyo kazi.
Baada ya hotuba nzuri na yenye neema lukuki kutoka kwa mkuu wa wilaya, ndipo tukio la uzinduzi likaenda kufanyika.
Nani atusomea?
Mradi wa ufugaji wa kuku kikundi cha Faraja umezinduliwa na mkuu wa wilaya ya Rungwe Mheshimiwa Daktari Vicent Anney tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2022. Mradi huu umefadhiliwa na shirika la CBM-Germany. Asanteni sana. Kuna lolote?
Asante, asante sana.
Nimeipenda.
Amina.
Ukitengeneza vizuri nitaleta mwenge. Sawa bana.
Hii ni kwa yupi?
Wiki ijayo nitakabidhi fimbo 10
Asante.
kwa wale wenye ulemavu. Asante sana. Asante sana.
Hii hapa kwamba haoni
Fimbo. Wapi?
Yuko
Huyu hapo. Huyu hapo
Ah, yuko hapa. Aha. Aha.
Anasikia hivi? Unasikia bana? Fimbo yako hii hapa bana.
Asante, nashukuru.
Sawa bana.
Aha.
Hongereni sana.
Asante,
Haya.
Ndio.
nashukuru.
Haya, haya.
Asante sana. Nitamkabidhi kiongozi wenu fimbo 10 nafikiri wiki ijayo.
Nikushukuru tena kwa kuwa nasi. Tafadhali usisahau kusubscribe na kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii. Baraka ikatawale na ukawe na wakati mwema. Asante.